Saba mstari wa 20 na 27.
Nasoma Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 20 mpaka 27. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari, wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenye kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika, akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua.
Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Atakayemuua nani? Huyu Goliati ambaye amekuwa tishio kwa wana wa Israeli, amekuwa tishio kwa mfalme wa Israeli kiasi ambacho amejifungia ikulu na hathubutu kujitokeza wakati huyu Goliati Mfilisti anapokuwa anatokea na kuwatukana na kuonyesha maneno ya dharau kubwa, si juu ya mfalme wao na si juu ya taifa lao, lakini pamoja na Mungu wanayemwabudu. Maana kumbuka, fahari ya Israeli ilikuwa ni yule Mungu aliyekuwa anamwabudu. Ndio maana kila mahali walipoenda Israeli, kila mahali walipoenda Israeli, walienda na sanduku la agano. Walipoenda vitani, walienda na sanduku la agano, na sanduku la agano ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu yupo katikati yao. Ndio maana lilipochukuliwa, lilipotekwa nyara, likaenda kwa mataifa mengine, Israeli walikuwa wanashindwa, walibakia wanyonge, walibakia wadhaifu, walibakia hawana nguvu yeyote. Maana ni kama aliyekuwa anawatia nguvu hayupo, aliyekuwa anawasaidia hayupo tena katikati yao, aliyekuwa anawashika hayupo tena karibu nao. Sasa wanabakia ni wanyonge, ni wadhaifu na hawana cha kufanya. Kwa hiyo ufahari wa taifa la Israeli ni Mungu wa Israeli kuwa katikati yao. Ndio maana alikuwa anajulikana kama Mungu wa Israeli. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Naamini kuna mtu ananielewa. Naamini mwalimu kule nyuma ananisikia. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo fahari ya Israeli ilikuwa ni Mungu, na mataifa yalijua kwamba Yesu ni kila kitu kwa msingi. Leo nimesikia vibaya, wameimba wimbo wametuaburisha. Yesu ni kila kitu, sio kila kitu, yaani mpaka maisha yangu. Yaani mtu mmoja akasema, nikipumua napumua Yesu, nikitembea natembea mtembeo wa Yesu, nikiishi naishi kwa maisha ya Yesu, nikiwa popote Wanakuita kesho kwa sababu wameona kuna elements za Kristo ndani yako. Kwa kuna vitu ambavyo inawezekana hatujavifikia ili ya kwamba tuweze kupokea vile vitu ambavyo Mungu amevipanga kwa ajili yetu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa sababu tu ya mtizamo. Sasa Daudi wakati Abednego amekoba nguo, Sauli akatangaza dawa ya kwamba atakayeua huyu jamaa, atakayeua huyu jamaa, asema nitamtajirisha. Daudi aliona Goliathi tofauti na kina Shama kaka zake ambao walikuwa ni makamanda katika jeshi la Sauli, tofauti. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kaambia Mungu, kama limechomoka ile awamu ya mamia ya watu naingia kwenye awamu ya makumi, najua ya kwamba hata kwenye mamoja nitafika katika jina la Yesu aliye hai. Maana Mungu umenichomoa kwenye mamia ya watu ambao sikuwa ninaonekana, umenichomoa, umeniingiza kwenye makumi, naamini hata kwenye mamoja. Kwa wakaanza kuwa na mtizamo tofauti na wakati wa kelele za kichwa chake ulikuwa unapiga kelele. Katika wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, natamani washirika wa JCC, Bwana atubadilishie mtizamo wetu ili atutoe mahali tulipokandamizwa, ili atupeleke kwenye viwango ambavyo yeye anataka tuwepo. Umekaa hapo muda wa kutosha, mwambie Bwana inatosha sasa. Haleluya, haleluya, jamani, haleluya. Kwa hiyo itakufungulia fursa nyingi sana ambazo zilikuwa zimepotea. Namba mbili, utainua, yaani unapokuwa na mtizamo chanya, mtizamo wa kimungu, utainua kiwango chako cha imani, ambayo kiwango kinapoinuliwa cha imani ndio kinafungua fursa ambayo nimekwambia hapo juu. Kiwango, sikiliza, kuna kelele zinazoua imani. Kweli jamaa imetoka Babeli, imeambiwa na mfalme wa Babeli Koreshi, ikapewa na pesa. Fikiria, mfalme Koreshi ni mpagani, lakini anaona thamani ya kujenga nyumba ya Bwana, anaona thamani ya kujenga mji wa Bwana, na anaona Israeli wanafika kwenye nchi ya Israeli. Na kumbuka wameshaingia kwenye maombi ya siku tatu, mfungo wa siku tatu kavu pembeni ya mto wa Ahava, ili waangalie kwa Bwana njia iliyonyooka, na Bwana anawapatia njia iliyonyooka. Wanafika Israeli, wanakutana kina Sanbalati, wanakutana. Kwa hiyo kiwango cha imani huwa kinakuwa pale ambapo unakuwa na mtizamo chanya, mtizamo wa kimungu. Jambo la tatu, itakusaidia kunyamazisha sauti kali za mwili wako. Itakusaidia kunyamazisha sauti kali za mwili wako. Jamani, Bwana asifiwe. Tembea kwenye flyover. Sasa ili utembee kwenye flyover, ili lazima uwe na mtizamo, uwe na mtizamo chanya. Ona mambo katika mtizamo wa kimungu kama Daudi. Daudi aliona ushindi kabla wenzake hawajaona. Aliona Goliathi akianguka, alimuona Daudi tajiri, aliona Daudi akiwa mwana, akiwa mkwe wa Sauli, aliona hayo ikawa kumtia. Sikiliza mtumishi wa Bwana, Mungu atupe neema ya kuona yaliyoko mbali kabla tujafikia. Jambo la tano, itakusaidia kukuunganisha na watu waliofanikiwa. Itakusaidia kukuunganisha na watu waliofanikiwa ambao hao watafanikisha ndoto zako. Itakuunganisha na watu waliofanikiwa ambao hao watakusaidia kufanikisha ndoto zako. Kwa lazima ukiwa na mtizamo wa kimungu, itakusaidia kukuunganisha na waliofanikiwa, ambao hao watakusaidia kufanikisha ndoto zako. Mwanzo 39, somo 39, 9-10.
Hakuna mkuu katika nyumba hii
Hakuna mkuu katika nyumba hii Yes.
kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Ni
Unanielewa wewe? Wewe umetomoka tu siku moja tu umeanguka. Mwenzako soma hilo andiko, unanielewa? Siku hadi nini?
Siku hadi siku.
Hebu sema siku hadi siku. Huwezi kuja tu kwenye daladala tu, kwenye mwendo kasi. Umeshotwa namba zako zote za simu, Airtel, Tigo, Voda, zote umetoa mpaka na mtaa unaoishi. Kwenye dakika 40 tu za Posta tu Kimara. Umeshavunjwa moyo, umeshakatishwa tamaa,
Lakini hakumsikia alale naye
lakini hakumsikia. Jamani, tuko pamoja. Wala nini?
wala aongee naye.
Lakini kuna chochote, kuna wakati lazima kubali kusema hapana, useme no kwa ajili ya Yesu niliyempenda. Haleluya! Bwana Bwana asifiwe. Mtizamo wa Yusufu hakuanza nyumbani kwa Potifa, aliona hata kwa wazazi wake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Itakusaidia kukutia nguvu ya kulinda ndoto zako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi wameshakufuga kuku? Wangapi wameshakufuga kuku? Wangapi wanafuga kuku? Naomba ninyoshe nafikiri. Wangapi wameshakuwa na kuku anaye ambaye atamia? Muda anaokaa kwenye mayai na muda anaotoka nje ni upi mrefu? Akitoka nje anakaa muda gani? Dakika 5 zinapita. Yaani ukimwona kuku kama anatamia au anatoka nje anajisaidia aenda kula, dakika 5 hayo mayai achukue ya pili mama. Huyo kuku ataozesha mayai. Kuku anayejielewa akishajisaidia tu aenda kutafuta maji, anapiga madodo gunda mbili, akama hakuna, akiangalia hamna chakula, anarudi kwenye mayai. Dakika 2 amesharudi kwenye mayai. Huyo atakuwa, maana kuna kitu anakiona, kuna ndoto ameiona, kuna kitu alikiona, lazima kiatamie. Hiki ndicho ambacho Yusufu alikilinda. Utakapokuwa umeona kwa mtizamo wa kimungu, itakusaidia kukutia nguvu ili kulinda ndoto yako. Kwa maana utalinda, kwa maana wanaoweza kuona mbingu, wanaweza kuona Yesu, wanaweza kuona mbinguni. Yaani kuna yale wafike mahali washirika mliookoka, washiriki tuanze kuiona mbingu kabla hatujafa. Tuone mbingu, tuone mahali tutakapokuwa tunaingia, tutakapokuwa nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitafurahi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani uanze kuona Yesu anapokuwa anakukamilisha, anakuwa kwenye ile bandari salama, kwenye ile bandari salama, alipofuta machozi, uanze kuona ukiwa bado uko. Vinginevyo usipokuwa na mtizamo huo, utajichafua, utajigeuka. Sasa thamini kile unachostahili, thamini kile unacholinda. Kwa hiyo ona mambo katika mtizamo wa kimungu, kile kilichofanywa na Mungu kwa ajili yako. Daudi alielewa wakati anaenda kupambana na Goliati, anakumbuka alimuua simba, alimuua na dubu, si kama ni Mungu, nakumbuka mtumishi wa Mungu. Lakini wakati anapambana na Goliati, anakumbuka.
Usibaki hapo. Mungu amepanga usikae hapo. Haleluya. Phineas mwanangu, Mungu amepanga hili kwa ajili yako. Lakini Mungu amesema nini? Ndio maana mpenda mwimbaji mmoja wa Zaburi, si alipokuwa ameugua kiasi ambacho madaktari wamefikia mwisho, wanamtangazia ndugu zake warudishe nyumbani wakaandae msiba, na watu wengine wanawezekana walikuwa wameshatangulia nyumbani kuandaa maeneo ya kumzikia na kuanza kuwazima marehemu. Jamaa likashtuka likiwa kule ICU, jamaa likashtuka likasema, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Jehova. Leo kuanzia sasa hafi mtu hapa, hata kama ameniweka ICU, hakuna safari ya mochari wala safari ya kwenda kwenye makaburi. Sasa anza safari ya kwenda siomolini kurejea nyumbani mwako. Sitakufa bali nitaishi, si kwa sababu ya ndugu zangu, ila kwa sababu ya Kristo alisema.